Vipi?
Mkamba, hujanitoroka kweli?
Nikutoroke na kati mimi nipo hapa. Wewe umelala tu hapo. Tena unakoroma kama hauna matatizo.
Yaani Mkamba, hapa nimeota ndoto mbaya. Nimeota umekuwa kiumbe cha ajabu. Eti mimi nimekatwa shingo.
Hizo ndoto tu za mchana. Sema kwa sababu umeshalala, umekoroma, umeamka tuondoke tu.
Lakini tunaondoka. Mkamba, tusimwamini mtu.
Tutamwamini nani ndani ya msitu?
Mkamba, Mkamba, ukifanikiwa tu kunitoa kwenye hiyo msitu, mimi nawe moja kwa moja Kigoma.
Nifuate nini Kigoma?
Naenda kukupa dada yangu.
Hivi jua kali, uko sawa sawa kweli? Hivi kipindi hiki tupo kwenye matatizo, unafikiria ukanipe mimi dada yako? Nimfanyie nini dada yako?
Basi kama mtaki dada yangu, nitakupa shamba la michikichi.
Sikiza nikwambie. Simtaki dada yako wala sitaki shamba la michikichi. Tuondoke.
Mkamba.
Tuondoke.
Bigi, kwani tumerudi hapa tena wakati tulifanikiwa kutoka?
Sikia Chimamu, ile ilikuwa sio njia sahihi, na ndio maana tukakimbilia tena huku.
Kwani uliona nini Bigi? Kwa sababu mimi nilivyokuona unapiga kelele na mimi ndipo nikaanza kupiga kelele.
Nilichokiona pale ndio kusababisha nipige kelele, na ndio maana nilikuwa nakwambia sio njia sahihi.
Ni kitu gani?
Chimamu, shukuru hujapewa macho ya kuona, manake vingine vinatisha. Kwa hiyo unatakiwa utulie na unifuate mimi maelekezo yangu. Kuanzia sasa fuata maelekezo yangu, njia sahihi tutaiona. Wewe unatakiwa unifuate mimi tu.
Mkamba, Mkamba. Kumbe kwenye msitu kuna vitu vizuri eh?
Wewe unamjua ni nani yule?
Eh? Wewe huoni kama ni piskali ile?
Jua kali. Kwenye kumbukumbu zangu hatujaja na mtu kama yule. Yule sio binadamu. Tuondoke.
Mkamba ananiita. Namba imetoka.
Anakuita. Hivi wewe umechanganyikiwa?
Msikilize Mkamba, nakusikiliza sana kwa mengi. Kule tumemwacha Husna kwa kusikiliza sana wewe, ila kwa pesi ile
Jua kali, tuondoke.
Hii?
Tuondoke jua kali.
Hapana.
Kila mchuma janga Ula na la kwao. Kila la heri.
Kamba usinitishe sana. Yaani kule kwetu Kidahwe nishapita kwenye msitu mikubwa tena zaidi ya hii. We vipi?
Sawa baba. Kwaheri.
Bigi,
Vipi?
kumbuka wewe ni mwanaume. Mimi siwezi kutembea sana kama wewe. Naomba nipumzike.
Sawa. Tunaweza kukaa hapo.
Mambo.
Poa.
Mtu kabisa. Mkamba bwana. We kwani ni mwenyeji?
Sio sana.
Basi kama sio mwenyeji, mi pote napajua. Na kama umepotea, we sema tu, nitakutoa kwenye huu msitu.
Mbona mimi naishi huko?
Wow, kumbe. Basi sawa.
Kama unataka kwenda kwetu, twende nikupeleke. Kwetu kuna kila kitu, ukitaka unakipata.
Wow. Kwa hiyo na mambo ya hii.
Ndio kipo.
Mambo si ndio haya? Mkamba alikuwa ananiponza, nenda huko. Na nyashi kumbe anayo. Dodo chini ya mpela, jua kali.
Bigi, samahani kwa hiki nitakachokuambia. Najua hautapenda, lakini sina budi kukuambia kwa sababu nimevumilia, nimechoka kiukweli. Nimemkumbuka sana Nantema.
Sikia Chimamu, sitaki hata kulisikia hilo jina. Na ukiendelea kulitaja hilo jina mara kwa mara, kila mtu atachukua 50 zake.
Kwa nini Bigi unakuwa na roho ngumu kiasi hiko? Kumbuka yule naye ni binadamu, alafu kama unavyojua matatizo ya msitu, huenda naye amepita na shida kama inavyotukuta sisi. Kiukweli mimi namuomba Mungu sana nikutane naye. Nimemkumbuka sana, na unajua mimi siwezi kuishi bila yeye.
Hivi angekuwa nakupenda, angetosha pale wewe na sisi afu akaendelea kufanya shughuli zake.
Hajaniacha kwa kupenda. Ameniambia alikuwa anajisikia vibaya, tumbo linamuuma. Sasa mimi ningefanyeje? Huenda wakati anajisaidia kimetokea kitu chochote, ndio maana mpaka leo hatujamuona mpaka sasa hivi. Mimi naumia sana mwenzio.
Chimamu, unaona kule mbele kuna nini? Unaona kitu kule mbele?
Mimi sioni chochote.
Basi sawa, tuondoke ile eneo kwa maana sio salama tena.
Tulia basi.
Tena mama, jua kali, jua kali, nilikwambia jua kali.